Wenu si wenu, ni wa Kenya. Hebu mpigie makofi huyu mzee, niangalie kwa mkono. Asante sana naibu wa rais. Naibu wa rais, gavana wa hapa Siaya, rafiki yangu Akiri James Orengo, viongozi wote, mbunge wa hapa. Mimi kwanza ningependa kusema asante sana, nimefika hapa ili tuweze kufanya hii kazi ya empowerment. Mko tayari kusikiza viongozi wenu hapa? Vijana hoye! Bodaboda hoye! Mimi niseme tu, sina maneno mengi ya kusema hapa. Mambo ni kazi iende mbele, na hakuna vile mtaenda mbele kama kuna wengine wanapinga. Kuna wale wakora wa Nairobi wanataka pesa ibaki huko. Nyinyi watu ya Siaya mnataka tufike mashinani tufanye kazi ama tusifanye? Tuwafanyie empowerment. Ni sawa si sawa? Jambo la pili, naibu wa rais, mimi nimesikia wale matabeli wa upinzani, wale kawakawa, wale hawana habari, wanazungumzia habari ya afya ya Raila Odinga. Wacha niwaambie wale washenzi ambaye wanaishi dunia ambaye hatujui kwamba Raila Odinga ako na afya njema, wao ndio wako na afya fake, na wao hawafai kuwa katika hii nchi ya Kenya. Ni sawa si sawa? Wale watu wanaombea watu wengine mabaya, tuwaambie shetani afanye namna gani? Kama Raila ameenda kujivinjari Dubai na kwengine kwingi, wanasema yeye ni mgonjwa. Si washindwe wao? Washindwe wasishindwe? Mimi najua naibu wa rais utakuja uzungumzie mambo ya maendeleo. Na mimi sitaki kuzidisha maneno kwa sababu saa zingine wengine wanataka kuongea zaidi. Sisi ni kazi, kazi, kazi iendelee. Na mimi nashukuru kwa sababu hii taifa itaenda mbele. Raila amekuja akasema taifa mbele, upinzani nyuma. Wao wamesema ni upinzani ya kuungana. Na ukisikia yale wanasema hawataji mambo ya maendeleo. Sasa wewe unaenda kuunda kitu inaitwa United Opposition. Wewe basi kwa sababu unaenda upinzani, wacha wale wanako tayari kwenda serikali kama huyu youth leader mzee, waende serikali walete matunda kwa watu wa Siaya. Hiyo ni sawa si sawa? Na lazima tuwaambie ama tusiwaambie? Nitoboe nisitoboe? Vijana hoye! Tuendelee na hii kazi mzuri. Leo huyu mzee ameniambia nije hapa nisimame na yeye, na ni mzee wa heshima na tunamheshimu. Tumewacha kazi yetu. Circle ni kitu mzuri. Nyinyi vijana tumieni circles kwa njia proper. Mnaweza kufungua benki kubwa kubwa hapa Siaya. Ile inatakiwa muwe na uaminifu na msichukue hii pesa ikawa pia tena inaenda katika logics. Mtumie iende mahali mzuri. Hiyo si ni sawa? Na mkinunua bodaboda mfikirie kununua hata magari, mnunue mataksi, mtoke kwa bodaboda muende juu, na itawezekana. Si mliona huyu naibu wa rais juzi alikuwa senator ya Tharaka Nithi, sio? Leo si anakaa kwa kofia naibu wa rais, kesho atasonga mbele. Mliona hawa Orengo alikuwa senator wa hapa, leo si ni governor wa hapa. Kwa hivyo hata na nyinyi mko na uwezo ya kusongesha mambo yenu iende mbele. Na ni kwa sababu hiyo mimi nachukua nafasi hii kupatia mzee milioni 1 kuunga kazi yao vijana. Vijana hoye! Tuendelee ama tusiendelee? Lazima mueleze wale wa kabila waende, washindwe wasishindwe. Wale wanahubiri ukabila usiku na mchana, nyinyi mnakubaliana na ukabila? Nyinyi ni wa Kenya ama ni wa kabila? Nyinyi ni wa Kenya kutoka Siaya? Hebu nionesheni mkono ya Ukenya niangalie hapa. Wakabila washindwe ama watatushinda sisi? Washindwe. Waende kabisa. Kabisa. Huyo Orengo akishikana na Kindiki kuna mahali hao watapita wale wakora? Orengo mnamjua? Kabisa, ni gavana hapa. Huyu mzee ambaye anacheza namba 5, mzee Daktari Oburu, youth leader, akishika namba 5, kwani kuna mchezaji mwingine atampita yeye? Wapi vikelekele ya huyu mungwana mzee wetu hapa nyumbani? Tuendelee tusiendelee? Tutoboe tusitoboe?
Wacha niwaitie gavana wetu wa hapa Siaya, Mheshimiwa Akili James Orengo. Wapi hiyo music? Mimi ningeomba viongozi msindikize.
Orengo pod tin, obo tin. Abidi tinda were gaming'a pok awera Jim kaka en.
Hebu simama kidogo vijana namna hii.
Abidi tinda were gaming'a pok awera Jim kaka en. Ahero koro awero Orengo, awera Jim kaka en. Okode supika. Ahero koro awero Orengo, awera Jim kaka en. Ajim ng'ama pime pok onyuol nikech itiyo ne jopinywa.
Haya. Haya, haya. Bas. Watu hapa mnapokea James Orengo. Orengo oye! Orengo oye! Mimi nampatia James Orengo apokee yangu.